Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Naam, hapa ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na maalum kabisa kukupatia taarifa hizo zote na matukio yote pia. Na mimi ni Mr. Hatua, karibu. Kuna kitu ambacho nilisha kutaarifu mapema kabisa kwamba Hatua TV tutakufahamisha kila kinachoendelea katika matamasha haya makubwa mawili ya burudani ambayo yanaendelea na yanafanyika leo nchini Tanzania. Bahati nzuri ni kwamba yote yako ndani ya mkoa wa Dar-es-Salaam na timu yetu tayari imeshatawanyika katika makundi haya mawili kwa ajili ya kupata taarifa ambazo zitajitokeza na burudani kwa ujumla. Sasa miongoni mwa kitu ambacho kimejitokeza leo Tanganyika Packers ni kitu ambacho wengi hawakukitarajia. Kuna usemi unaosema wapenzi huwa hawaachani ila wanapumzishana, hata wakiachana bado hukumbukana. Imedhihirika wazi leo kupitia viwanja vya Tanganyika Packers, sehemu ama eneo la Komaa Concert, sehemu ambayo kuna jambo limejitokeza ambalo wengi hatukulitarajia. Mwanadada Kajala Masanja amekuwa kimya muda mrefu sana katika mitandao, yuko busy akifanya shughuli zake, na kama atapost basi ni wanamuita Mama Ung'eng'e. Saizi atapost issue zake za Kiingereza, lakini inspirations, na kidogo tu hapo alichafukwa nyongo mara baada ya Mange Kimambi kusema kwamba mtoto wake hasomi. Sasa leo bwana, kupitia viwanja vya Tanganyika Packers, jukwaa la Komaa Concert, Kajala Masanja leo amejikuta akitoa bonge moja la surprise ambayo watu wengi hatukuitarajia, lakini huenda hata yeye mwenyewe hakupanga, ila amejikuta akitoa surprise hiyo kutokana na uhitaji na demand kubwa ya mashabiki waliokuwepo uwanjani kwa muda huo. So ni kitu ambacho wengi walifurahishwa sana kwa kile ambacho Kajala Masanja amekifanya, na kiuhalisia amedhihirisha ni kwa namna gani ni mkomavu kwenye sanaa, lakini pia ana nguvu kubwa ya ushereheshaji. Ni surprise gani ambayo Kajala kaifanya, na kikubwa zaidi ni kaifanya kwa Harmonize. Ilikuwaje? Kafanya nini? Ungana nami sambamba katika hii video nikikujuza kinagaubaga, lakini pia kama bado hujaungana na familia ya Hatua TV hujachelewa bado. Subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV ili uweze kupata taarifa hizi punde zinapowekwa hewani. Jambo la msingi ni kubonyeza alama ya kengele pia ambayo itakufanya upate taarifa zetu moja kwa moja. Anyway, wengi tunajua kwamba mbali na mahusiano ambayo amewahi kupita nayo Harmonize, of course hapa juzi kati tu nilikuletea documentary ambayo inaelezea ama inazungumzia baadhi ya wanawake ambao amewahi kuwa nao kwenye mahusiano Harmonize tangu amekuwa star. Alianza na mwanadada Wolper ambaye ndio tuseme kwenye ustaa wake ameanza naye, lakini mara baada ya hapo mambo yakaenda hayakuwa sawa, akaja mwanadada Sara ambaye ndiye alikuwa mke wake kabisa na wakafanya maisha mengi kabisa. Mara baada ya Sara mambo ya kujitokeza akajitokeza, kuna Mama Zuu akapatikana hapo, kisha Kajala Masanja. Sasa Kajala alikuwa ni miongoni mwa watu ambao tuseme walipokelewa vema sana na mashabiki wa Konde Gang. Ni miongoni mwa wanawake ambao wamewahi kudate nao Harmonize na walipendwa sana na crew ya Konde Gang karibia pande zote za dunia ambako Konde Gang inafika. Sasa kutokana na mapenzi hayo ya mashabiki wa Harmonize kwa kapo yao pamoja na Kajala Masanja, wapo ambao walichukizwa mara baada ya watu hawa kuachana, lakini wapo ambao bado wanaamini mpaka saizi Kajala ni shemeji yao. Sasa leo Kajala tunajua ni miongoni mwa watu ambao wamesaini mkataba na Biko, kampuni ya mchezo wa kubahatisha. Sasa mapema leo kupitia Komaa Concert alitakiwa pande jukwani kwa ajili ya kumpa zawadi mshindi wa Biko jioni ya leo, na mshindi huyo alitakiwa azawadiwe pikipiki. Sasa kikubwa ni surprise ambayo Kajala kaifanya mara baada ya kupanda jukwani kuhusiana na Harmonize. Kwanza kabisa alipopanda jukwani watu walishangilia sana. Kelele zilizokuwa zikisikika ilikuwa ni shemeji, shemeji, shemeji. Baadaye ikabadilika Konde, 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 Konde. Kelele zikawa kubwa zaidi kiasi kwamba hata alichokuwa anakizungumza kikawa hakisikiki. Sasa hapa ndipo ninapokuja kumpa maksi kubwa sana Kajala kwamba kweli ni mshereheshaji. Akapambana, akajitahidi, akatuliza umati mzima, watu wakatulia, wakampigia simu mshindi ambaye alitakiwa aje achukue pikipiki yake. Kwa bahati mbaya hakuwa eneo la Tanganyika Packers, ila alikuwa kituo jirani.
Hivyo akasema atakuja mara moja then ndo waje wamkabidhi. Sasa ishu ngumu imekuja kwenye kushuka Kajala. Wow. Hapa ndo nakuja kujua wabongo wakiamua kukomalia jambo wanakukomalia. Watu walimzuia kabisa kushuka huku wakishangilia Konde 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 Konde, wengine wakiita shemeji. Kajala kama star ambaye ni maarufu na anajua ni mzoefu wa mambo hayo, akajua watu hakuna kingine wanachokihitaji zaidi ya kumsikia akisema lolote kuhusu Harmonize. Basi akafanikiwa akatuliza watu na akaja akawaambieje, basi nitapanda tena jukwani, akifika Konde Boy lazima nipande jukwani. Damn, the cloud was clouded. Watu wameshangilia kwa shangwe kubwa sana, mafuriko ya shangwe yamekuwa makubwa. So Kajala akatangaza rasmi kwamba akipanda tu Harmonize na yeye atapanda tena jukwani kwa ajili ya kumpa support na surprise hiyo. Harmonize ni miongoni mwa watumbuizaji ama wasanii ambao wanatarajia ama walikuwepo kwenye orodha ya listi ya wale wasanii ambao ni A-list kabisa watakaopanda kwenye jukwaa hili, ikiwa ni yeye amebahatika, tuseme ni neema ambayo imewatembelea Konde Gang, wao wamechukuliwa crew nzima, yani wanatambulika The Who Record Label wana perform, na bahati nzuri ni kwamba The Who Record Label wana perform pande zote mbili, so wanasubiriwa kwa hamu. Ina maana Kajala tayari ameshazungumza kwamba pindi tu atakapoonekana jukwani Bwana Rajab Konde Boy Tembo himself, basi atapanda jukwani kwa ajili ya kumpa shout out. Lakini kitu ambacho watu wengi wanajiuliza ni kwamba je, itakuwaje Harmonize endapo atakuja na mpenzi wake? Maana inafahamika na inajulikana wazi kwamba Harmonize muda mwingi anapotoka huwa anaenda na mpenzi wake. Sasa watu wanajiuliza itakuwaje kama Brianna atakuja naye jukwani, atajisikiaje kumuona Kajala tena akipanda jukwani kumsupport ex boyfriend ambaye kwa namna moja ama nyingine tayari wameshaachana. So kikubwa ni kwamba Harmonize amekubali kwamba yeye amesha move on, so hatarajii kufanya jambo lolote tena, na ameshatangaza kabisa kwamba ana mpenzi mpya ambaye wote tunamfahamu na tunajua Harmonize akipenda do anapenda kweli. So kikubwa ni kwamba neema imeshawadondokea Konde Gang, lakini pia Kajala akatumia utashi na uzoefu wa majukwaa kama haya. Ndugu mpenzi mtazamaji, endelea kukaa sambamba na YouTube channel yetu, kuwa nayo kwa ukaribu zaidi, maana matukio yote yanayoendelea hapa tunajitahidi kukusogezea jirani zaidi. Kumbuka Hatua TV ni sehemu yako sahihi kupata updates punde tu zinapojitokeza, na ndiyo maana tunakushauri kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kufungua taarifa zote zikufikie popote pale ulipo kwa muda na wakati murwa kabisa. Hatua TV with you everywhere.